Mambo vipi? Langu jina ni Mwanaa Miss Mohamed, mwanafunzi katika chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management, na ninasoma kozi ya Front Office Operation, na leo tupo tunazungumzia mada Front Office ina mchango gani katika jamii. Na siko peke yangu, nipo na wanafunzi wenzangu na watajitambulisha kwa majina yao, na imani utaenjoy kuanzia mwanzo wa kipindi hichi mpaka tamati ya kipindi hichi. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Gladness Hussein, nasoma kozi ya front office. Ni mwanafunzi katika chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Gladness Omari Garcia, nasoma kozi ya Front Office kwenye chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management.
Wow, wamejitambulisha vizuri na ukiangalia majina yao yanafanana, lakini tofauti yao ipo kwa wazazi wao. Ningependa kuanza madam hapo. Unaweza kutuambia labda front office ni nini, hata mtu ambaye anatuangalia au anatutazama ajue maana watu wengine hawajui front office ni nini.
Front Office ni taswira au ni uso pekee kati ya taasisi fulani na jamii ambayo inasaidia huduma kupatikana kwa urahisi.
Okay. Tumepata maana ya front office na imejielezea vizuri kwa mtu ambaye hata anatutazama anaweza kujua maana ya front office ni nini. Okay, ningependa kuendelea, ningependa kuuliza ni zipi sifa za front office, hata mtu ambaye anahitaji kusoma front office ajue kwamba mimi nataka kusoma front office. Je, ninatakiwa niwe na sifa gani ili niweze kusoma front office? Karibu.
Asante. Kwanza kabisa, mtu ambaye anasoma front office, kozi ya front office, lazima awe ana good appearance, namaanisha physical appearance. Inabidi udress well, yeah. Then uwe na good customer service, maana front office ni sehemu ambayo wageni wengi wanakuja, kwa hiyo lazima uwe na customer nzuri kwa wateja. Na kama nilivyosema hapo awali, lazima uvae vizuri, lazima udress kama mtu wa front office, huwezi tu ukadress holela holela.
Yes, mfano kama wewe.
Yeah, ukinizingatia mimi of course nimevaa vizuri.
Na vipi kuhusiana na kwenye muonekano labda wa nywele au kitu unatakiwa uvae?
Okay. Nywele, hapo nywele lazima kwanza, mtu wa front office lazima usuke simple hairstyles. Kama mimi, unaona nipo, yeah, nimesuka simple hairstyle. Front office haitaki mambo mengi, especially wale wadada wanaosuka nywele za rangi rangi kwenye front office haina picha nzuri. Yeah.
Pia sifa mojawapo ya front office ni communication skills. Ukiwa kama mtu wa front office unatakiwa uwe na communication nzuri, yani uwe na lugha nzuri, utumie lugha ya ukarimu kumkaribisha mgeni ili mgeni ajisikie yuko nyumbani, yani ajisikie na aridhishwe kutokana na hiyo huduma unayompatia.
Okay. Hii madam hapo unaweza kutuambia sasa, tunakuja kwenye mada yetu ambayo yani kama ni key point. Unaweza kutuambia labda ni upi ule mchango sasa wa front office katika jamii? Yaani front office ina umuhimu gani, advantage zake kwa jamii yetu ya sasa?
Asante mtangazaji, sorry. Ya kwanza kabisa ni kujenga sifa nzuri. Kama mnavyojua, front office ni kioo kama cha nini? Cha jamii. Front office, ukiwa unasoma kwanza front office, lazima uwe kama nilivyosema hapo awali, lazima uwe una good customer nini? Customer service. Hapo inakujaje kwenye kujenga sifa? Kujenga sifa nzuri. Kwa mfano umetoa huduma iliyokuwa bora kwa mtu, labda mgeni amekuja, umempa huduma inayotakiwa, umemhudumia vizuri, lazima ataenda kupromote hoteli yenu maybe au kampuni yenu, ataenda kuipromote huko, then itakuwa umeshajijengea sifa katika kampuni yako au nini, kampuni yako au hotel maybe au taasisi fulani. Alafu pia front office ni huduma kwa wateja pia. Kama mnavyojua makampuni mengi, hoteli nyingi, lazima kuwepo na mtu wa front office, mtu ambaye atarahisisha huduma. Maana of course mnaelewa, mtu ukiwa unaenda kwenye kampuni maybe au hoteli, lazima mkutane na mtu wa mapokezi ili aweze kuwapokea, then muende kwenye ngazi nyingine ambazo mnazitaka kwenda. Na pia kukuza ajira. Hii kozi ukisoma ni moja ya ajira. Unaweza ukasoma front office vizuri, ukapata marks zako nzuri, na pia ukaenda kuajiriwa kwenye kampuni either au kwenye hotel au kwenye Taasisi mbalimbali zinazohusiana na mambo ya front office.
Asante. Labda unaweza kuongezea kitu.